Ya, pengine hii itakushangaza kidogo. Tajiri namba moja barani Afrika Aliko Dangote amewashangaza wengi baada ya kusema hana nyumba nchi nyingine yoyote zaidi ya Nigeria, jambo ambalo limezua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakisema hiyo sio tabia iliyozoeleka kwa matajiri wa Afrika. Tajiri huyo anasema ana nyumba mbili katika mji aliozaliwa wa Kano na nyingine jijini Lagos, na anaishi katika nyumba ya kupanga kila anapotembelea mji mkuu wa Abuja. Dangote aliorodheshwa na jarida la Forbes mwezi Januari kama mtu tajiri zaidi barani Afrika kwa mwaka wa 13 mfululizo. Licha ya matatizo ya kiuchumi yanayoikumba nchi yake, utajiri wake ulipanda kwa dola milioni 400 zaidi ya mwaka jana na kumpa thamani ya jumla ya dola milioni 13.9 ya vitu kama hivyo. Forbes walisema wakati huo mfanyabiashara huyo mwenye umri wa miaka 66 alijitajirisha kwa theluji na sukari, na mwaka jana alifungua kiwanda cha kusafisha mafuta jijini Lagos. Sababu ya kutokuwa na nyumba London au Marekani ni kuwa nilitaka kuangazia ukuaji wa viwanda nchini Nigeria. Nina shauku kubwa juu ya ndoto ya Nigeria, na kando ya nyumba yangu Lagos nina nyumba nyingine katika jimbo langu la Kano na nyingine ya kukodi huko Abuja. Ikiwa nitakuwa na nyumba kote Marekani na kwingineko, nisingeweza kutuliza akili na kufanya kitu kwa ajili ya watu wangu, alisema Dangote. Matajiri wengine wa Kiafrika wanamiliki majumba kwenye miji mikubwa duniani kama vile London, Dubai, Washington na Paris. Sasa hii kwa Aliko Dangote imekuwa tofauti. Hebu mdau tuambie una mtazamo gani kuhusiana na hii ishu ya tajiri wa kwanza Afrika kuonekana anafanya interview akidai yeye amepanga vitu kama hivi hapo. So mdau utashusha comment yako na mimi nitaweza kupita nayo ya.